Habari ya wakati huu wapendwa wangu, ni ukaribishe katika channel yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitafundisha jinsi ya kumiliki mtu unayemtaka kwa kutumia mkojo wako mwenyewe. Anaweza kawa ni mtoto wako, anaweza kawa ni mke wako, anaweza kawa ni mume wako, mtu yote unayempenda, unataka ubaki naye katika himaya yako na uweze kuishi naye kwa amani, kwa upendo, unamwona haeleweki. Wakati mwingine unakuwa na watoto ambao ni wakorofi, hawaeleweki, unakuwa na mume au mke mkorofi, mchumba mkorofi. Basi leo nitakufundisha jinsi ya kutumia mkojo wako. Kwa watu wa YouTube video hizi wanazifahamu sana, nimeshafundisha zaidi ya miaka 2 nyuma. Watu wa TikTok, ukitaka video nyingi sana ingia YouTube, ingia kwenye akaunti yangu pale kwenye profile, bonyeza sehemu pameandikwa videos, utaona kuna video zaidi ya 500 pale nimerusha. Sasa utatakiwa na plain paper, karatasi nyeupe ndogo kama hii. Halafu kwenye plain paper zingatia sana vitu nitakavyokuambia ili remedy ifanye kazi vizuri. Utatakiwa uandike majina ya mtu uliyemkusudia. Anaweza kaa ni mtoto wako, mme wako, mke wako, unataka labda mtu akupe pesa, unataka mpenzi akupende, mtoto akutii. Nguvu ya mkojo, mkojo wako una nguvu kubwa sana. Mkojo una nguvu kubwa sana za kiroho kufanya chochote unachotaka wewe. Ukishakuwa na hiyo karatasi nyeupe niliyokuonyesha, andika jina lako wewe. Hapa mimi nimeandika la kwangu Lois. Andika tarehe uliozaliwa. Sawa? Tarehe ni muhimu, ni lazima. Tarehe ni lazima. Halafu andika vitu ambavyo unataka kufanyia, labda unataka kupende, unataka kupatie pesa, unataka mtoto wako akutii. Andika chochote unachotaka. Mkojo unafanya chochote unachotaka ndani ya wiki 6, ndani ya siku 7 mpaka wiki 6. Halafu ukishamaliza kuandika, utachukua glasi nyeupe kama hii. Amka alfajiri, kama unaweza kuamka saa 9, amka kojoa. Kojolea ndani ya glasi. Ama saa 10 ama saa 11 hapo amka. Yaani kikubwa kinachotakiwa ni ule mkojo wa kwanza wa asubuhi. Chukua hii karatasi, unaweza ukaipaka mafuta ya olive oil au mafuta ya nazi. Ipake. Halafu utapulizia pumzi yako mara 3. Utamwambia, Mwenyezi Mungu, tazama huyu ni mwanangu, ninampenda sana lakini hanitii. Huyu ni mume wangu, mchumba wangu, mke wangu, huyu ni bosi wangu, nataka anipe hela. Chochote utakachotaka nuia kwa wema. Utakapomaliza kunuia, utachukua glasi yako uliyoweka mkojo, weka hii karatasi humo. Kumbuka kuipaka mafuta ya nazi au mafuta ya olive oil, mafuta ya mzeituni, weka ndani ya hii glasi. Utakuwa unanuia hivi, unamuita asubuhi mara 7 kabla hujaongea na mtu fulani fulani fulani, kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe, nataka unipende kama ni mpenzi, nataka ukubali nikuoa, nataka unioe mimi, nataka sio unipatie pesa, chochote. Kama ni tajiri unataka kupe hela, loweka jina lako kwenye mkojo. Kama ni mtoto wako unataka kutii. Na wakati mwingine remedy zinakataa, labda mwili wako unakuwa na mikosi. Jifunze sana kutumia dawa za kuondoa mikosi. Kama ambazo wanafundisha hizo ni chumvi ya mawe au mkojo wako au majani ya mgomba au kulingana na au vitunguu saumu unaponda ponda, changanya kwa maji ya kuoga. Tegemea na video, nimefundisha kule YouTube video nyingi sana. Kila baada ya siku 7 mwaga huu mkojo kwenye mti uliostawi vizuri au kwenye bustani ya maua iliyostawi vizuri. Unaweka tena mpya. Ndani ya wiki 6 utammiliki huyu mtu vizuri kabisa kwa kutumia mkojo wako mwenyewe. Kumbuka hapa nimekuonyesha glasi tupu, lakini hakikisha glasi inakuwa imejaa mkojo wako alfajiri, na huu mkojo hakikisha usiwe na pombe kabisa. Yaani uwe ni mkojo fresh. Yaani sio kwamba umekesha na kunywa pombe afu asubuhi unakuja unakojelea mle. Haitafanya kazi yoyote. Na naitwa Tabibu Lois. Simu zangu ziko wazi kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, unatumiwa popote ulipo. Ndani ya Tanzania unatumiwa dawa, utapokea ndani ya siku 2. Nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Sio dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Na kama una fibroids na vidonda vya tumbo, ni lazima nianze na vidonda vya tumbo kwanza, ndio nakuja dozi ya fibroids. Lakini tuna dawa kwa ajili ya tezi dume. Wai mapema kabla ile kansa ya tezi dume haijawa kubwa mpaka ukafikia hatua ya kuwekewa mipira. Hiyo na kutibu kwa mwezi mmoja unapona. Matatizo yote ya kizazi, PID sugu, UTI sugu, ugumba, Yote na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja. Kansa ya kizazi, hatua za mwanzo mwanzo. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, dozi ya mwezi mmoja. Baada ya siku 10 anza kupima presha, anza kupima sukari, itaanza kushuka. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliye paralyze, aliyepigwa stroke pande moja kwa sababu ya presha, moyo umepanuka kwa sababu ya presha, dozi ya miezi 2. Stroke na moyo ni miezi 2, lakini baada ya siku 10 huyu mgonjwa aliyepigwa stroke ataanza kugeuka. Hata kama alikuwa hawezi kujihudumia, baada ya mwezi mmoja atatembea vizuri kabisa. Tuna dawa kwa ajili ya nguvu za kiume zilizotokana hizo na magonjwa ama masturbation, kujichua. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, allergy ya macho. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya mafua sugu, kikohozi sugu, asma, kikohozi, mafua sugu tunakutibu kwa siku 10, kikohozi sugu tunakutibu kwa wiki 2, pumu, asma, pneumonia tunakutibu kwa muda wa wiki 3, unapona kabisa na kifua cha kubana. Tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tuna dawa kwa ajili ya kifafa, dozi ya wiki 4. Na tuna dawa kwa ajili ya mifupa, una nini, gout, unakuwa na gout, ukichumaa kuinuka unashindwa, dozi ya wiki 3. Magoti, mgongo, maungio, bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo. Tuna dawa kwa ajili ya watu waliotumia madawa ya kulevya, bangi, sijui ni dozi ya wiki 4. Kikubwa awe na mtu wa kumsimamia kunywa. Tuna dawa kwa ajili ya mvuto, mvuto upendwe na kila mtu, mvuto wa pesa na mali. Dawa inaitwa KKK. Tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua sana sana sana, ama alishaondoka anakaa anaondoka mara kwa mara. Lakini pia kama unajua mtu kapewa limbwata na anateswa, kuna mwingine anafanya hivyo ili kumkomoa mtu, nipigie simu, tunaiharibu limbwata ndani ya siku 7. Na kwa watu wa TikTok, namba yangu iko kwenye profile, nipigie simu ama nitumie message WhatsApp. Usinitumie voice, voice huwa sizijibu mara nyingi kwa sababu wakati mwingine nakuwa nasikiliza sauti ile alafu simu inaingia, kwa hiyo inakuwa kama inaingiliana. Kwa watu wa YouTube huwa naweka video kwenye, huwa naweka namba ya simu kwenye kila video. Pia zipo namba za simu kwenye profile yangu, tumie namba ya Halotel ile inaishia na 85 mwisho, hiyo ndio itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Asante kwa kunitazama. Naitwa Tabibu Lois. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tunatuma kokote duniani. Nje ya Tanzania ndio utapata dawa ndani ya siku 7, ndani ya Tanzania utapata dawa ndani ya siku 2. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Karibu kwa kipindi kingine. Kwaheri.